Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM na Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amezungumza na Mbayu TV moja kwa moja na akaeleza namna gani ambavyo mchakato wa uteuliwaji na waliopendekezwa siku ya kura hiyo wapewe kipaumbele wakati wa kupitia yale majina ambayo yalipendekezwa siku hiyo na kura ambazo zilipigwa hiyo siku. Amesema hivi: Chama cha Mapinduzi CCM kimeelekeza kuwa katika mchakato wa uchujaji na uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge, wawakilishi na madiwani kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mgombea aliyeshinda kura za maoni apewe kipaumbele cha kuteuliwa au kupendekezwa na vikao husika ili mchakato uendelee mbele. Kwa mujibu wa barua iliyonaswa na Mbayu TV ambayo inaonyesha kuwa tarehe 9 Agosti mwaka 2025, ikiwa imeandikwa na Katibu Mkuu wa CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, imeeleza kuwa iwapo vikao vitaamua kutomteua mgombea aliyeongoza kura, ni lazima wawakilishe ushahidi usio na shaka wa kukiuka maadili mbele ya Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Ameeleza kuwa mwongozo huo unazingatia kanuni za uteuzi katika vyombo vya dola toleo la Machi 2025 fungu la kwanza la 5 na fungu la 391A, ikiwataja watendaji wa chama kuhakikisha vikao vinatenda haki ili kuepuka migawanyiko na malalamiko ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Pia katibu mkuu amesisitiza kuwa utekelezaji wa mwongozo huu ni muhimu kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya uhai wa Chama cha Mapinduzi CCM, akiwataka makatibu wa vikao na watendaji wote kuzingatia katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Je, wewe ambaye unanisikiliza muda huu kupitia Mbayu TV, una maoni gani kuhusiana na kauli ya balozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, namzungumzia ndugu Emmanuel Nchimbi, kuhusiana kwamba na wale ambao shinda kwenye kura za maoni ambazo zilifanyika wa 8 mwaka 2025 kwamba sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wapewe kipaumbele zaidi, na kama kutatokea kipingamizi chochote basi ushahidi wa kutosha ambao tendana na kile ambacho sekretari kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM inakihitaji basi ufikishwe, ili kusudi kwamba kuondoa migogoro ambayo inaweza ikatokea ndani ya chama hicho cha Mapinduzi CCM. Achia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tunatumia kama Mbayu TV, na kama huja subscribe chaneli yetu ya Mbayu TV au ni YouTube, basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunayaweka humo ndani. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Mbayu TV. Chao.